The interview.
Good morning. Kama ndio una tune in hivi sasa na redio yako pendwa sana inaitwa EastAfricaRadio. Kipindi hewani ni Supa Breakfast. Na hivi sasa ni the interview. Leo hii tuna bahati sana. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani, lakini kumbuka kwamba sisi ni mwezi mzima wanawake duniani.
Tunatambua wanawake vinara.
Very tuko naye mwanamke kinara, na yeye ni mtaalamu wa afya na lishe. Umekuja wakati mwafaka. Jina lake ni Justina Nyondo na yeye ametoka Assemble Insurance Tanzania. Karibu sana Justina.
Asante sana.
Mambo ni vipi?
Salama tu za asubuhi.
Safi kabisa.
Ndio.
Sasa tunaona una kampuni ya insurance, kampuni ya bima Assemble Insurance Tanzania, lakini mtaalamu wa afya na lishe. It means kwamba wewe unasimamia wafanyakazi, unafanya nini haswa pale?
Okay. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo navifanya, afya ya wafanyakazi wetu, lakini sisi kama kampuni ya bima pia tuna wateja ambao tunawapa hizi huduma za bima, lakini pia tuna wellness program ambayo katika hii wellness program hatuangalii tu afya ya mfanyakazi kuto kuumwa au kwenda hospitali au kuto kwenda. Tunaangalia afya ya akili, tunaangalia pia afya ya mwili wake na pia mahusiano, social relationship. Kwa hiyo tunawasaidia wateja wetu katika hayo maeneo. So kama mimi mtaalamu wa lishe, pale kitu ambacho tunakifanya, kwanza tunafanya kuassess hali za wateja wetu, afya yao ya lishe ikoje, wako katika hali gani. Kama tunavyojua kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo yanasababishwa na ulaji mbaya, kutokufanya mazoezi na mtindo wa maisha kiujumla. So hapo tuna assess. Lakini pia tunapanga intervention au tunapanga program mbalimbali za kuweza kuwasaidia wale ambao tayari wameshaathirika na wale ambao bado hawajaathirika, kwa sababu kuna mtu ananunua bima mwaka mzima hajaenda hospitali, lakini yuko kwenye riski ya magonjwa kutokana na namna ambavyo anaishi. Kwa hiyo tunamsaidia kuwa na mtindo mzuri wa maisha ili kuweza kujilinda kupata hayo magonjwa. Lakini pia nafanya trainings mbalimbali kwa ajili ya kutoa awareness juu ya magonjwa mbalimbali na namna gani mtindo wa maisha unaweza ukatusaidia kujilinda na hayo magonjwa, lakini pia kuintervene pale mtu ambapo anakuwa tayari ameshapata hayo magonjwa, ameenda hospitali, amegundulika na kisukari, anatumia njia gani kuweza kupambana na hayo magonjwa kwa kupitia mtindo wa maisha. Kwa hiyo tunafanya trainings tofauti tofauti.
Safi sana. Hebu tupe mfano mmoja wa ugonjwa wote mmoja ambao labda unafanya training yake au ushauri fulani kuishi, for example kisukari na kadhalika, magonjwa yasiyoambukiza, si ndio?
Ndio.
Tupe mfano mmoja hata mtu ambaye anasikiliza aweze kuelewa zaidi.
Okay, sawa. Nitatoa mfano wa ugonjwa wa shinikizo la damu la juu, high blood pressure.
Ndio, pressure.
Zamani, miaka ya nyuma tulikuwa tunasema ni ugonjwa wa wazee au ni ugonjwa wa watu aina fulani, lakini sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la watu ambao wanapata shinikizo la damu, lakini pia watu ambao wanapata complications zinazotokana na shinikizo la damu. So, kwa hiyo kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa amegundulika na shinikizo la damu la juu, apart from kuwa kwenye medication, anatakiwa aboreshe mtindo wake wa maisha kuanzia vyakula anavyokula na shughuli ambazo anafanya kuanzia kwenye mazoezi, lakini pia afya yake ya akili. Ana manage vipi stress zake na changamoto mbalimbali ambazo anazipitia. Kwa mtu kama huyu anakuwa na plan yake ya vyakula ambavyo anatakiwa aepuke, vyakula gani itabidi aviongeze zaidi, ratiba yake ya kupumzika iwaje, kwa sababu pia nacho hicho ni kitu cha msingi sana, usingizi na kupumzika. Ratiba yake ya kupumzika iwaje, afanye nini pale anapokutana na stress mbalimbali, kuingia kwenye counseling program, lakini pia kuwa na njia mbalimbali ambazo anazitumia kuweza kuhimili huo msongo wa mawazo, lakini pia mazoezi, program ya mazoezi ambayo itamwezesha yeye kuweza kurecover, kwa sababu sio kila mazoezi yanaweza kumsaidia mgonjwa ambaye ana shinikizo la damu. Kwa kufanya mazoezi sahihi, hayo ndio yanaweza yakamsaidia yeye kuweza kupambana na hii changamoto.
Hapo kwenye mazoezi sahihi, yapi ni sahihi, yapi sio sahihi kwa mgonjwa wa high blood pressure, shinikizo la damu?
Okay. Tunavyozungumzia mazoezi, kuna mazoezi ya aina tofauti tofauti yenye lengo tofauti mwilini. Kwa mfano, tuna mazoezi ambayo tunasema ni mazoezi ya aerobics au mazoezi Ambayo yanausaidia mwili uweze kutumia hewa ya oxygen kwa wingi.
Cardio, eh.
Ehe, cardio exercise. Kwa mtu kama huyu tunaangalia intensity yake kwa sababu tayari amesha compromise namna ambavyo moyo wake au mfumo wake wa moyo unavyofanya kazi. Kwa hiyo intensity ni, au kiasi anachofanya ni kitu cha muhimu sana. Anafanya katika kiasi ambacho mwili unaweza ukahimili na ukawa imara zaidi. Lakini pia anahitaji ku strengthen au kufanya imara mishipa yake ya damu pamoja na mwili kwa ujumla. Kwa anahitaji pia kufanya strength training au mazoezi ya kujenga kuimarisha mwili.
Nguvu.
Ehe. Kwa sasa pia intensity yake inabidi iwe ya kiasi, kwa sababu akifanya sana ana compromise. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni athletic au anafanya sana mazoezi lakini ana shinikizo la damu kwa sababu sio hafanyi kwa kiasi sahihi au kwa intensity sahihi. Kwa hiyo hizo variations zote ni muhimu mgonjwa akazijua kabla hajaanza kufanya mazoezi.
Ni umri gani ambao sasa hivi umegundua kwamba watu ambao awali walikuwa hawako kwenye danger ya kupata shinikizo la damu ambao sasa hivi umri huo wako kwenye kundi fulani hatarishi?
Yes. Kumekuwa na raise ya vijana wa kiume kwa wa kike, ya ongezeko la vijana ambao wana shinikizo la damu na wanaopata stroke
Kwa umri gani kwa mfano?
kwa umri wa miaka 24 mpaka 35.
Ah?
Haiwezekani.
Yes.
Wait, wait, wait. 24.
Yes.
Yaani kijana kijana, sio kijana Chalinze, kijana kijana kweli.
Kijana, yes.
24 to 30 stroke.
35, yes. Na kitu ambacho kikubwa kinachangia sio zamani mtu alikuwa anakupa excuse, anakuambia baba, mimi kwenye familia yetu wazazi wana huu ugonjwa na nini.
Kiti moto na bia.
Lakini sasa hivi kumekuwa na shift au mabadiliko ya mtindo wa maisha. Huu ndo umri ambao vijana wengi wanamaliza shule, wanaanza kutafuta ajira, wanaanza kujitegemea na nini, na jamii imewawekea mategemeo makubwa sana. Tunategemea uanze kuhudumia familia, uwe na hivi. Kwa hiyo yote inawaput under a lot of pressure. Lakini so wao wanafanya nini ili kucope na hizo stress? Wanaanza kutumia vilevi, wanaanza kujiexpose kwenye kuvuta sigara na substances zingine ambazo sio nzuri. Lakini pia wengine wamebahatika ndo wameingia, wamepata ajira, so wanakuwa very sedentary, wanakuwa hawako active. Hawafanyi mazoezi, movement inakuwa tu ni kutoka ofisini kuja kwa ofisini au kutoka nyumbani kuja kwa ofisini and then kurudi nyumbani.
Unatembea umekaa, unatembelea makalio.
Kwa ehe, unatembea umekaa
Chinye nye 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 vrum vrum vrum.
and then ukirudi nyumbani
Inaitwa pozi la choo cha kizungu. Yaani sehemu zetu ni pozi la choo cha kizungu yani. Ukienda pale kula asubuhi pale kitandani, ukiamka asubuhi pale, ukienda chooni, sijui ukienda kuendesha gari kwenye deski yako pale kazini, uko mule mule.
Yeah, exactly. Na ukirudi nyumbani umekaa, umemaliza kula, umelala.
Unaangalia simu yako.
Kwa maisha yamekuwa inactive sana. Kwa hiyo hiyo inasababisha nini? Ongezeko la accumulation ya mafuta mwilini. Tunavyosemea, nimeona hata nyinyi pia mna challenge ya watu kupunguza uzito na kukata kitambi and all that. So kukata kitambi sio tu kuhusu mwonekano au sio tu namna mtu ambavyo anaonekana kwenye mavazi, ni ile accumulation ya yale mafuta ina impact gani kwenye afya, kwa sababu pale unakuwa umecompromise au umeathiri zile organs ambazo ziko around there, moyo, figo, mapafu and all that. So inamweka mtu kwenye risk kubwa. Kwa sio tu kuhusu muonekano, lakini risk ambayo mtu anakuwa nayo, kumpunguzia hiyo risk ndo hicho kitu kikubwa. Kwa hiyo hivyo vyote ndo vinamweka mtu sasa kwenye risk. Matumizi makubwa ya chumvi na vyakula ambavyo vimekuwa processed sana, ulaji mbaya, ratiba ya kula, unakuta mtu hali siku nzima, anakula usiku and then anaingia kulala. Kwa hiyo hiki chakula chote kinaenda wapi? Kwa sababu kinahitaji kimeng'enywe ili kiweze kuhifadhiwa. Sasa kama haupati muda wa kuwezesha mwili kufanya hivyo, unakuta mtu amelala, at the same time mwili unahitaji kuendelea kumeng'enya chakula. Kwa hiyo yote ina compromise namna ambavyo mwili unafanya kazi.
Kwa mfano wewe, tumezoea kuingia kwenye kampuni ya bima ambao ni madeski tu, ni madawati, kuna ofisi hapa na pale, kuna mhasibu yuko huku, sio mtu wa marketing, mtu wa biashara huku, sawa. Lakini wewe kwa nafasi yako, yani kwa mfano mtu atembelea Assemble Insurance Tanzania, si ndio?
Ndio.
Akiingia pale, wewe ofisi yako imekaaje kaje, unafanya huduma gani ukiwa pale pale?
Okay.
Ofisi yangu ni kama tu hii ya kwenu. Tuna ofisi yetu pale, nakaa niko na counselors and psychologists. Lakini tunavyopata mteja we have a counseling room. Ni room maalum ambayo iko pale ofisini kwetu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya consultations. Kwa hiyo kama mteja amekuja au tumepanga appointment amekuja, nitaingia naye pale, tutaongea naye. Kama ni yeye mwenyewe mwenye changamoto, ina maana sasa tafanyia assessment yeye mwenyewe kwa kumuuliza maswali, kujua history yake labda ya ulaji, ya magonjwa, family history, kama amefanyiwa vipimo, majibu yanasemaje and all that. Lakini pia kumfanyia basic assessment. Kuna vipimo ambavyo huwa tunafanya, tunasema anthropometric test. Ni test tu zile za msingi za kuweza kujua namna gani mwili unafanya kazi, shinikizo la damu, yes, shinikizo la damu, sukari, kuangalia uzito, urefu, je, vinaendana?
Vinapatikana pale pale.
Ili kuweza kujua risk ambazo huyo mtu yuko nake na hali yake ya wakati huo. Kwa hiyo tutafanya hizo na pia tutaweza kuwa na plan sasa, what's the way forward. Tunakuwa na plan, halafu tunafanya arrangement ya sessions zingine and then tuna decide when kufanya evaluation.
That's so amazing. Na wewe kule mwanamke kinara, ukiwa unafanya kazi yako, kuna wasikilizaji wengine wana watoto wa kike, wao wenyewe ni watoto wa kike, wanatamani kuwa na nafasi kama hiyo ambayo nayo wewe unakutana na watu wengi wa kila rika. Changamoto unazopata ukiwa wewe kama mwanamke, tena mwanamke kinara, ni zipi kama wewe unasimamia wafanyakazi baadhi, kwamba si tu lazima labda kwenye kampuni ya sasa hivi, hata awali, kwamba what challenges do you face as a woman?
Okay. Changamoto ya kwanza ni mtazamo wa watu. Mtazamo wa watu kwamba watu wana mtazamo gani towards matatizo haya ambayo tunayahudumia. Kwa mfano, kumekuwa na rise ya changamoto ya watu wenye nguvu za kiume. Kwa unakuta mtu kama huyo kukuapproach wewe anaona changamoto. Ni client anakuja lakini anakwambia, "Ah, mimi nina matatizo haya na haya na haya, alafu na yale mengine, yale matatizo yetu." Kwa inakuwa ngumu ku open up. Kwa inakuwa ngumu kuweza kufanya intervention ya kile kitu ambacho mtu haja open up.
Kufunguka.
Kwa zile perception, au mtu mwingine anaweza asije kukuona kabisa. Akaja for a visit, mmekutana, anasema okay, nimepata emergency, nakuja siku nyingine. Anaogopa ku open up kwa sababu anaona labda ni msichana mdogo alafu mimi ni baba mtu mzima na nini and all that. Kitu kingine labda tu ni namna ambavyo pia namna ya kufikia jamii tofauti tofauti. Changamoto ya matatizo mengi yanayoambatana na lishe ni magonjwa ya muda mrefu, it takes time. Kwa hiyo kuwaelimisha watu kwenye kitu ambacho kitakuja kumwathiri miaka 5, 6 ijayo, mara nyingi inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu anakwambia niko fine, kitambi hakiniwashi, hakiniumi, hakifanyi kitu chochote. Kwa hiyo yes, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo kwa watu kama hawa.
Kiko na mimi tu kinanisindikiza.
Baadaye ndo nakuja labda na regrets na nini.
Kwani kitambi kuwasha ni ishara nini?
Yani mtu anakwambia, yani unavyomsaidia
Hichi hapa kinawasha.
mtu anakwambia yani what's wrong na kitambi wakati hakiniwashi wala hakiniumi, lakini wewe unajaribu kumwelezea the bigger picture kwamba haya ndo matokeo utakayokuja kuyapata. Unaweza usiyaone sasa hivi, lakini 5 years to come unaweza ukaja kuwa muhanga wa matatizo haya na haya.
Changamoto.
Ehe. Kwa changamoto kubwa ipo katika hiyo part ya mtazamo wa watu. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimepata kampuni ambayo is very supportive in terms of materials na vitendea kazi. Yeah, kwa hiyo hiyo sio changamoto kubwa sana. So ndo maana part kubwa pia ya kitu ambacho nakifanya ni trainings, kutoa elimu mbalimbali kwa njia ya mafunzo kwa wateja wetu katika namna ya kujilinda na magonjwa mbalimbali na namna ya kumanage, kwa sababu tunavyowasaidia kumanage sio kwamba tunawasaidia wao tu, wanaweza wakawa wanaishi na wazazi wenye hizo changamoto, wanaweza wakawa wanaishi na ndugu wenye hizo changamoto. Kwa hiyo tunasaidia jamii kwa ujumla, kwa sababu unavyompa taarifa sahihi mtu inaweza ikamsaidia yeye kuweza kusaidia watu ambao wako around yeye au wanamzunguka katika mazingira yake.
Nashukuru. Turudi kidogo Tunarudi kwenye historia yako vile vile kwamba at what point labda ulijiona kabisa kwamba ukiwa unafanya huduma hii ya afya, mtaalamu wa afya na lishe, na kitu gani kilikuvusha?
Yeah.
Labda kuna mahali uliona ugumu, kitu gani au mtu gani alikusaidia kwamba ukajiamini zaidi, because this requires confidence.
Yeah. So historia yangu inachekesha kidogo, lakini ndio iliyonisaidia kuwa hapa. Napenda kula good food.
Okay. Tumeanza pazuri.
Yeah, so nilianza kwa kufanya
Hai, mimi naitwa Bobby. Mimi naitwa Bobby. Hata mimi napenda kula.
Wote tunapenda kula, eh?
Yeah. So mi napenda kula chakula kizuri. So nilianza kwa kufanya madarasa ya mapishi. Kwenye mashule yetu tunakuaga na cookery classes. So nika nafanya cooking classes, pia high school nikaendelea kufanya nutrition. Lakini ilivyofika level ya chuo kikuu ndo the bigger picture ikaja kwamba okay, it's not all about, sio tu kuhusu kupika. Hiki chakula kinachopikwa kinaandaliwa vipi, kuanzia kinavyolimwa shambani mpaka kinavyokuja kufika mezani. So changamoto ikaja kuwa ni kwamba katika kuwa exposed kwenye field, kuona changamoto kubwa zinazotokana sasa na huu ulaji, kwamba kuna watu hawapati hivyo virutubisho na kuna watu wanapata in excess, inawaletea pia changamoto. Kwa hiyo hiyo ikanileta to a picture ya kwamba what can we do, tunaweza tukafanya nini, au mimi naweza nikafanya nini? Kupika it's one part, lakini kitu gani kinapikwa kinakuja kuwa na impact gani mwilini, kinawezaje kikawa kina flavor nzuri, kina ladha nzuri, but it's still healthy. So ndo ikanileta katika huu uwanja kuweza kuona hayo matatizo, na that's where sasa ni sio kushangazwa, lakini nikasikitishwa. At the same time nikawa naangalia kwamba okay, nina nafasi gani ambayo naweza nikaitumia kuweza kupenetrate na kuweza kuwasaidia watu kupata the right knowledge ya kujua namna gani mtindo wa maisha kiujumla, not only chakula, unaweza ukawa unaleta mwilini. So hiyo ndo ilinileta hapa.
Alright, huyo ni kinara Justina Nyondo kutoka Assemble Insurance ambaye ni mtaalamu wa afya na lishe.
Justina Nyondo. Yep.
Kabla ya kuendelea, lakini tuwakumbushe kwamba EATV na EA Radio nakuletea kongamano kubwa la mwanamke kinara 2020.
Hivi sasa tuko naye afisa biashara endelevu, Business Development Manager, si ndio? Ambao ni Mohamed Umbili.
Yeah, kwa majina naitwa Mohamed Umbili, ni afisa biashara endelevu kutoka kampuni ya bima ya Assemble. Mi nafasi yangu kubwa Assemble Insurance ni kuweza kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania kwenye upande wa huduma zetu. Kama sasa hivi tunafahamu kwamba kwa akina mama wengi sana kumekuwa na changamoto ya mawazo, wamekuwa na uzohofu katika afya zao, na ndio maana tumeanzisha huduma hii ya afya ya akili lakini pia na lishe ili kuweza kuwasaidia wakina mama waweze kuwa na afya nzuri, lakini pia kuweza kuondolea matatizo ya akili. Na Justina anatokea katika upande wa wellness, na mara nyingi huwa tunakutana na changamoto kwa akina mama. Inatokea mwanamama labda nyumbani ana majukumu mengi, baba amemwachia familia peke yake, hali ambayo inapelekea kumzoofisha kiafya, lakini pia kuwa na mawazo mengi, na ndio maana unakuta barabarani wakina mama anavuka barabara bila hata kuangalia magari vizuri, kwa sababu ya akili yake inakuwa haiko sawa kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Na mpaka sasa hivi tuna mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali ambayo tuko nayo kwenye upande wa huduma hii ya afya ya akili na lishe, ikiwemo mabenki, kwa sababu wafanyakazi akiwa na afya nzuri na akiwa na yani yuko katika hali nzuri inamwezesha pia kuongeza uzalishaji katika kampuni, na tuna makampuni mengi sana mpaka sasa.
Naona umefuka sana na akina mama, sijui kwa sababu ni siku ya akina mama duniani, lakini
Wazee umeona lakini
Wazee tuko nao wazee wana stress zao nyingi sana.
wanaume nao wana stress zao nyingi tu, tena nahisi nyingi kuliko wakina mama.
Ni kweli wanaume wana stress nyingi, lakini sasa unakuta wanaume hao wao ndio wanasababishia stress wanawake. Sisi tunakimbia sana familia.
wapo wanaume wa namna hiyo, wapo.
Yeah, ndiyo.
Sisi tumejitoa, wapo wa namna hiyo.
Inawezekana kaa Bobby Mongi.
Yeah, kwa hiyo unapofanya biashara na makampuni mbalimbali, Huwa mnawahimiza wasimamie wateja wao na wafanyakazi wao kwa staili hiyo hiyo upande wa kusimamia afya?
Yeah, na mara nyingi kwenye makampuni huwa tunafanya session mbalimbali kwa kota au tunaweza tukafanya mara mbili kwa mwaka, na HR ndo huwa ambaye anatuambia kwamba kwa sasa hivi naomba tufanye session hii hapa.
Watu wangu wana stress.
Yeah, watu wangu wana stress. Sababu inatokea mfanyakazi anaingia kazini siku hiyo anakuwa na mood swing zake. Mwenzake anaweza kamuuliza kitu fulani hukunitumia email, anaambia achana na mimi. Kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimemfanya kujibu hivyo wenzake vibaya.
Najuaga hiyo, kuna mtu analipuka. Alikuwa anaonekana mzima kabisa, from nowhere watu wote kimya kwenye ofisi.
Ndiyo.
Akasema, sasa kwa mistaki.
Mi naomba kuuliza,
Alafu
Ndio.
mnatumiaga mbinu gani kutanabaisha kwamba okay, wafanyakazi wa ofisi hii wanasumbuliwa na stress, na mnafanyaje ili kuwapata kujitokeza kuomba huo msaada ambao Assemble Insurance mnaweza mkawapa? Kwa sababu kumbuka kitu kama hicho it's a very personal thing. Mtu kuja kutoka front kwamba mimi na tatizo hili, kama hana hiyo hiari, hajafanya kwa hiari ni ngumu kidogo. So just kwa haraka haraka tu.
Sawa, sisi kila baada ya muda huwa tunafanya medical scheme report, na katika zile medical scheme report za wateja wetu pia tunaweza kujua matatizo mengi ambayo wapo nao kwa wakati huo. Na mfano labda inawezekana kwa wakati huo labda kuna wafanyakazi wengi ambao labda wanapatwa na matatizo labda kama UTI. Kwa tayari tunakuwa tunajua labda kuna kitu fulani kinawasumbua sana. Kwa sisi tutaongea na HR, tutamwambia sasa hivi kuna hali hii ambayo tunaiona kwenu imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo yeye atatupa ruhusa ya sisi kuweza kufanya session hiyo husika. Lakini pia mara nyingi pia watu tunafanyaga online zile online sessions ambazo pia tunawatumia au hayo makampuni ambayo tuko nayo link ambayo wanaweza kuingia pale. Wakiingia sasa tutakuwa kuna tabibu wetu ambao kina Justina ambao watazungumzia kuhusiana na hayo matatizo. Unakuta kadri unavyozidi kuelezea mfanyakazi mwenyewe tu atasema mimi na tatizo hili na hili na hili na hili, kwa Justina atamsaidia.
mnapimaje mafanikio yenu?
Mafanikio yetu sasa hivi ni makubwa sana kwa sababu kama zamani sisi tulikuwa tumejikita sana katika huduma ya bima zile za afya tu, lakini sasa hivi tuna huduma hii ya afya ya ustawi wa mfanyakazi ambayo mpaka sasa hivi tuna makampuni mengi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana, na mafanikio ni kuweza kuwafikia Watanzania wote, kuweza kuwasaidia, kwa sababu kuna zile takwimu zilitoka katika watu 10,
Wanne
wanne kidogo na matatizo ya kiakili, ya dishi limeyumba.
kidogo dishi kama na changamoto.
Yeah, kwa hiyo sisi lengo letu ni kuweza kufuta hiyo idadi kabisa, tuwe wote tuna afya nzuri, tuna ufanisi mzuri.